Kopo la maji. Watu wa ulimwengu mzima, watu wa kanda la East Africa ya kati na ya Central Kiguru, ya Central Africa na East Africa, Kenya, Nairobi, Mombasa, Kisumu, Kisii City, karibu tena. Kobarigani naende ase omoyega oyo, omwana nara origigwe bobe, omuya egeka, otamaeti goseka lakini esmile agoaka. Sahi bakoroka ng'aki on demand, the wife to be to the most famous man on earth, is called the president of Africa in comedy. Otete komonyuoma agasinyo koega. Eshow nere yaba juzi iga ekorokwa ng'a Wife Material by Eric Omondi, and one of the contestants omwana korwa nka iga okorokwa ng'a Kerubo. Omwana okunete kera omonto amanyinga. Omosacha orenge nomore koeyana obwate obongo, nabo asinyete koenda nka rituko erio. Welcome to the show. Kerubo baba. Mbuya ore?
Mbuyande.
Okay, nomogusii kwarenge for real?
Ee, omogusii kabisa korwa bono iga iga.
Me, I thought you were acting.
Yeah, tari acting.
That was real?
Yeah, that was very real.
You mean you can fall in love?
Ai.
Mi sijaona dem msupa ana fall in love.
Eh, si upenda. Tunapendanga pia.
Okay. When is Slay Queen?
Okay, sijui hiyo nitakuachia uniambie.
Kwa comment hapo chini unaweza tuambia huyu ni Slay Queen ama huyu ni wife material. Eh? Sasa Kerubo. Majina yako kamili ni yapi?
Okay, majina yangu ni Purity.
Purity.
Yeah.
You know purity comes from the word pure.
Yeah.
Eish.
Naweza kuwa huwezi jua.
Unatesa. So Purity Kamau?
Ah, Kerubo tu. Purity Kerubo. Manuguti.
Ma?
Manuguti.
Manuguti. Yeah, hiyo ni jina ya wapi bwana?
Ni ya Kisii imagine. Lakini wale wa Kisii rare.
Oh, rare, rare breed. Wewe ni kama Farikei. You know Farikei?
Azi.
Ujui Farikei? Do you listen to country music?
Yeah.
Do you go to church?
Yeah, I do.
Kanisa gani?
SDA.
Ah, wewe ni Mkisii. Sasa nataka nikufunze nyimbo moja. Totagote, totagote, inde lionsi totagote. Let's go. Aya tokari gochi kanisa.
Yeah, nkogenda nde kanisa.
Ng'aki otamaete gotera okwo?
Totagote as in tusizeeke, si ndio?
Totagote. We'll never grow old.
Yeah.
Unaijua ni SDA hiyo ndani kabisa. Nagoterete ekero narenge Nyanchwari school.
Mi najua wimbo kama abana bake abake.
Hebu imba, hebu tuimbe hiyo.
Sijui kama inaanza chimbata nsinini nsinini
Chimbata nsinini nsinini.
Chigo akompari
Chigo akomparia ekebaki gia
chamange ako agotirimboka eh.
Engoko ya buga kwe kwe kwe. Is that the same song?
Yeah, I think it's the same song.
But ngoko na mbata
Haziendani.
Hazipatani. Lakini kuna mbata fulani home tuliwekanga mayai ya, kuna kuku home tulinunuanga mayai ya mbata tukaiwekea.
Wacha ziende kwa leo.
Ikazaa vichuchu vya mbata.
Uongo.
Wala. So hiyo song inaweza kuwa collab ya mbata na kuku.
Kuku.
So wewe ni SDA?
Yeah, SDA kabisa.
Kabisa kabisa ukoende kanisa.
Yeah, nkogende kanisa. Bari bagochaka Friday 6.
Friday 6 wachakire sabato.
Yeah.
Eketheri obereti.
Eh, mbereti.
Nkebekire chinchugu.
Kabisa. Eh.
Chichapati chirosiri. So on Saturday kwenu mnakulanga nini?
Ni hiyo sasa, hiyo githeri tulipika hiyo jana.
For real, for real, every Saturday?
Yeah, for real.
Hiyo culture itawahi isha.
Haziwezi isha. Unajua sasa tumelelewa hivyo na inabidi sasa tugrow hivyo. Juu hatufai kufanya kazi siku ya Sabato.
Okay. Were you in Pathfinders?
Ai, nilikuwa nikose. Hizo kampuri.
Ulienda Kamburi.
Yeah.
Ngai gwachete RP.
Tanzania.
Ulienda hadi Tanzania?
Yeah, 2008 I think.
Kampuri tulienda nikiwa class 5. Yeah.
Ukaenda mpaka Tanzania?
Sasa vile nimesema hivyo watu watanihesabia miaka unajua.
205 by hebu ngoja. 205 ulikuwa Kampri.
Ah, sisi 205, 208.
Kampri Pathfinders.
Eh.
208 ulikuwa Pathfinders in between 7 6 6 years mpaka 13 I think, before ingia Dole ndio na Adole inatoa inakimbishanga watu kutoka Pathfinders.
Ndio nakuanga. Vibaya. Tunaanza kusikia kama tunataka kuingia youth.
Okay, ukaingia youth.
Yeah, nikaingia youth.
Okay, before tuende hapo.
Eh.
Kwenu ni wapi? Nkasi no boli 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 ngai.
Mbo basi.
Bobasi. Aino Bobasi.
Eh, no mbo basi ndo.
Watoto wa Bobasi wanakuanga wapole
Na wazuri.
sana. Bobasi kusinyere.
Nyacheki.
Nyacheki.
Eh.
Nyacheki unajua inakuanga ocha lakini kanakaa katao tao hivi watu watakuanga wanajifeel.
Katao. Yeah, sasa hao ndio sisi.
Niko na mama Nyacheki.
Ah, vono togorete.
Like umegrowia Nyacheki, umezaliwa Nyacheki.
Okay, hapana. Tumegrow, tuko na nyumba hapa hivi tu town. Ndio kwenye nimekaa. Juu si nilisema tunatoka Kisii town.
Oh, Kisii town ngai Nyanchwa, Nyamataro, Mwembe, Jogo, Nyangena, Botori, wapi exactly? Kuna mtu anataka kujua, kuna mtu anashuku, huyu dem anakaa neighbor yangu, akai neighbor yangu.
Eh.
Kuna mtu anataka confirm.
Ah. Sasa sisi tunaishi Gesonso.
Gesonso. Kuna place ilikuwa inaitwa Samavila, ilikuwa imetesa sana, unaona?
Naijua kama vile.
Ah, ayo mwesidia yake baba.
Yeah, no mwesde lakini ninye manyete gesenge ncho uko tu kwa stage.
Okay. Ah, ni shule gani iko karibu immediately karibu na kwenu?
Ni Nyamokenye Secondary School.
Nyamokenya Secondary School. Noma nchina someta Nyamokenya Primary.
Ah.
So maybe
Unaweza kuwa ulikuwa unaniona hivi nikitembea.
kama ulikuwa mtoto nimewahi kupea vitunguru hivi nikipita. So your home church?
Ni okay, nenda New Life. Iko tu hapa hivi town.
New Life Town.
Eh, town.
Kwani hakuna SDA huko karibu Nyamokenya?
Iko, but sasa tumeenda tu hizi za town.
Oh, wewe ni mtoto wa Kibombe.
Kitu kaa hiyo.
Okay. Ulisoma wapi primo?
Primary nilisoma.
Nursery?
Nursery nilianza Bosire Academy. So unaona mimi ni wa Kisii tu.
Bosire Academy hapo nini St Stevens hapo.
Eh, hapo St. Peters. St. Stephen's. Eh,
Okay, mahali sahii kuna Jaramogi hapo kando.
eh.
Hiyo ni nursery mpaka class 8.
And then kufika kitu class 4 nikaenda shule ingine inaitwa Junction Academy. Ilikuwa just a small school.
I know Junction Academy.
Sijui kama bado iko by the way.
I think iligeuzwa bar.
Yeah.
Junction Academy class 4.
And then sasa class 5 hadi class 8 nikaenda Itiero Girls Boarding.
Boarding.
Niliona life huko ya chatu.
Wewe umeenda boarding.
Nimeenda boarding.
Nyi kwenu ni wadosi. Mtoto ameenda boarding, si tulikuwa tunamuogopa sana.
Eh.
Primo, tukikanyaga chini, mtu amekuja amefunga shule amevaa bata.
Eh.
Ah, eh.
Sisi ndio wale tulikuwa tunavaa tapis.
Ii. Ndio no wonder wewe ni msupu.
Eh.
Hiyo ni boarding ilifanya. Umaite boarding yeko chenjo monte kieni, tikawa tebi.
Eh.
Sijui boarding ina massage mtu kwanza primo, achana hii ya high school. High school nini kuna ma private nini high school za nini secondary.
I think so. Yes.
Private hapa Kisii.
Hapa Kisii sidhani, but I think zinakuanga.
Lakini anyakorora. Boarding zote secondary ni public. Hizo si boarding. Primo.
Eh.
Hakuna maisha kutoka. Karabu hata wanya to kutumirukeni.
Hello, kiasi nakupigia.
Oh, sa ukamaliza class 8 Itiero Primary.
Eh. High school sasa.
I hope ulienda secondary ama high school ama school tu.
Azi huko sasa ni primary. Oh, huko.
After sasa class 8 shule ulienda high school, ilikuwa high school ama ilikuwa secondary school ama ilikuwa tu school?
Hata sijui.
Ni gani?
Ni Sironga Girls.
National school.
Eish. Eh, nchene chopi by the way usinione hivi.
Kwani ulipita mtihani
Nilipita mtihani.
class 8?
Yeah, nilipita class 8.
Wa Sironga Girls High School.
Yeah.
Esukuru eria yabwate abana abange bakobeka chi uniform chia purple bono gose kwani tofauti ya maroon na purple ni gani?
Yeah, maroon. Eh, uko colorblind?
Hapana, for real.
Okay, maroon.
Maroon na purple,
Maroon inakaa red kidogo lakini sio red.
hata purple sinakaa red kidogo.
Ah, yeah.
Na kipapo.
Tagon soki.
Nitakuja kukufunza hizi colors.
Ebu Sironga inavaa maroon ama purple?
Inavaa maroon.
Maroon ndio matovu.
Okay, maroon inakujia but hii ni red. So uangalie color kaa hii but inakaa dull kidogo.
Najua uniform ya Sironga kabisa. Si ni skirt za pap za
Maroon. Alafu t-shirt ya white, but kama ulikuwa prefect unavaa sijui naweza isemaje, navy blue.
navy blue. Sironga Girls walikuwa girls school ya Nyambaria Boys.
Ama Kisii School.
Hapana. Kisii School ilikuwa inaenda Nyabururu.
Yeah, si tulikuwa tumependa Kisii School pia.
Nyinyi ni kama wale watu unaacha chali yako waocha, unaenda kutafuta chali wa Nairobi.
Aha.
Hebu confirm.
Yeah.
Sironga Girls ilikuwa girls school ya Nyambaria Boys ama Kisii School? Kwa comment hapo chini, rika gabu, rika gabu. So ukaingia Sironga Girls, ulipigwa X ama ulimalizia form 4 huko?
Eh, nilimaliza form 4.
Ulimalizia form 4 Sironga?
Eh.
I know mwana mja. So were you in drama? Were you in debate club? Were you in journalism? Ama ulikuwa prefect wa jikoni?
Hata wa jikoni ningefaa nijaribu. Okay, I was not in any club, but I was a leader in school.
A leader ni kumaanisha you were prefect.
Yeah.
At which form?
Aha. Ilianza I guess sijui kama ni form 2 kuanzia hapo hivyo term 3 ndio nilianza kuwa deputy president wa shule. Okay,
Wait, deputy president at form 2?
form 2 I guess third term. Yeah. Form 2 hata
Wait, kwani ulikuwa na nini? Ama wewe ulikuwa wale watu wa kushtaki watu kwa walimu?
labda. Okay, I guess
So at form 2 third term you were deputy president of the school.
yeah.
Uling'olewa mamlakani ama ulimaliza ukiwa president?
Nilimaliza kama nimeingia president.
What?
Okay, hiyo inamaanisha sasa ni kama nilikuwa school captain. Okay, si big deal.
Ah, hiyo ni big deal kwangu bana. Kuna time nilicampaign bana hapo Itierio High School kukuwa prefect wa jikoni.
Eh.
Walimu walikataa hata kama nilipewa kura. So, eish. Sasa unafanya nianze kuogopa. Niaje Madam President?
Aha. Eh. And then by the way sasa nikimaliza, okay, nikiwa bado school president, there was a time nilitumwa kwenda kurepresent shule. Ilikuwa to the schools in Nyamira County, so nikavotiwa kuwa governor wa Nyamira County, but student governor.
Student Governor Nyamira County.
Yeah. In I think sijui kama ni 20 2000 and something, siwezi kumbuka. Kulikuwa na kitu inaitwa sijui Kenya Children Assembly. So tulichaguliwa tukatenenera hivyo, tukaendanga Nairobi, tukafurahia, tukarudi.
Eh, nimeisikia hiyo kitu. Ukakuwa governor wa Nyamira County.
Yeah, student governor.
Na we ni dem.
Eh.
Kwani ilikuwa kitu ya madem pekee ama hadi machali?
Hapana, hadi maboy walikuwa. Mbona umete vunogokuwa na ndio watu wakupende, maybe wakubali kukupea hiyo kiti.
We hata before uongee watu walikupenda. Sasa ukiongea ish
Nikiongea namaliza kabisa.
governor
Yeah. Na pia hata pia hiyo si big deal.
ukiwa high school.
Eh.
Hiyo si big deal bado.
Si big deal bado.
Hiyo ulikuwa umezoea tu.
Ikaenda kuzoea kidogo.
What? Okay, minomba ngamore.
Tore watatu.
Who is the firstborn?
The first born ni my sister. Ni msichana, alafu the last born ni mvulana.
So wewe uko hapo katikati.
Mimi ni katikati, second born.
So unajua mtu akikuwa leader either ukuwe firstborn ama ukuwe lastborn, mtu mchokozi mchokora chokora hivi ndio ukuwe leaders, either ukuwe wa kwanza ama wa mwisho. How comes uko hapo katikati na umekuwa leader?
Acha tuseme mi ni rare breed.
Rare breed. What? Who is your best friend?
My best friend anaitwa Benta.
Benta.
Yeah. Tumesoma naye tangu class 6 Itierio, tukaenda naye Sironga, then yeye akaenda kusoma campus ingine.
Kumaanisha uko campus?
Okay.
Bado after kuwa governor ulipita mtihani?
Nilipita mtihani by the way.
Tote bereti ko governor, jo agimbe kwe governor. Mbe kwe governor tino nisome.
Yeah. Mbona umete unajua unafaa usome erinde over a good example because when you're a leader kila mtu macho yote yako kwako, unaelewa?
So eish.
Kwa huko kila mtu anaangalia results. Mimi nimepata hii, niko mbele ya governor nimepita. Na hapo unapata labda tu umeanguka, unaelewa?
So ulikuwa unajipush mtu asishinde governor.
Ya mtu asishinde governor, lakini bado kuna wenye walikuwa wananishinda.
Ni aibu.
Yeah.
So you kumaanisha ulienda campus?
Yeah, nilienda campus. Nje no mwana by then somete.
So ulipata C plus.
Zii. Nilipata B plus.
Ah!
Okay, tengo forge. Zii ni ukweli. Nilipata.
B plus unajua ni, ama si time ya Matiang'i?
Okay, si time ya Matiang'i lakini nilipita bado. Ni genuine.
Ni zile zingine za nani, zile time kila mtu alikuwa anapata A.
Ni zile Ni Ni hizo, lakini pia sisi tulisoma.
Lakini pia shule yenu ilikuwa ina favor watu. Bwana, hakuna mtu alikuwa anapita Sironga aanguke mtihani.
Eh, tulikuwa tunasoma huko by the way.
Ile si kusoma.
Ah, we hiyo ni kusoma. Si uniulize mimi ndio nilikuwa huko.
Mi ningeenda Sironga ningepata A. Igangotebi Sironga abantu bale Sironga gasimo kora ningia from drama to sports.
Yeah.
Kuna time nimesikia Sironga ilikuwa sijui national champion, sijui ni hockey ama what was it? Was it hockey?
Ama basketball siwezi kumbuka pia, but wanakuanga so active. Hata clubs zao zinakuanga poa sana. Ni skuru by the way ngiye uraire omwana.
Yeah, it's a good school still up to date.
Yeah.
Ene school engiya.
Yeah.
Bono igono somete primary Gusii, ugasome secondary Gusii, ukagenda bono GIT gose Kisii University?
High school Nyamira. Eh. Yeah. Bono campus nkagenda Nairobi. At least nkarine ebus Transline.
Ah, Nairobi ukaingia campus which course?
Education, maths and geography.
Obe. Ano mwalimu hesabu?
Mwalimu hesabu.
Hakina kio na kio berto wife material. Haki. Mimi unajua, and to be honest, hakuna mtu anamaliza form 4 anakumbuka mwalimu wake wa hesabu jina.
Ah, ukweli.
Ah, ulimo nere more form 2.
Mbona kutopenda hesabu?
Kumaanisha ulipita hesabu.
Yeah, nilipita hesabu, nilikuwa tana A.
Hesabu A.
Ntige kwa kosa.
Aki baba bono.
Yeah,
Onyore hesabu A. Geography
Geography ndio sikupita vile, niko na B plus, but nilifanya sasa campus.
B plus ukupita vile.
Eh.
Aki kwa mwana hivi kwa. So you are in Nairobi University?
Ah, Kenyatta University.
Kenyatta University enyewe. So my question is, which is your favorite meal?
Anything yenye iko na kuku ndani.
Engoko.
Eh.
Kwani ano Muluya?
Niko na hizo jeans I think kidogo.
So kuku is your favorite meal. Kuku with served with
Anything tu, maybe hata kunaweza kuwa na rice ama kuwe na chips, anything tu so long as hiyo kuku iko. Hiyo ndio the main thing. Ugali.
Kwa kwani mbona uchaka chips gaki? Baba toigochi gotiringa mabuta jikoni gaki onge korosi chips nyomba.
Wife material, obokima.
Umeipika chips nyumbani?
Eh.
Home? Okutaka ko waste ya mafuta chingeni.
Kaki. Mose gas.
Ah, chips yeta kereko li hotel bwana. Zero ah.
Ama hapa nje kwa vibanda.
Eh, bas. So kuku mnasikia wife material vile anasema if you are a kuku farmer you have a chance. If you are a rice farmer you have a chance. If you are a fish farmer, nadhani ndio maana Eric Omondi. So let me ask you. It seems you've done very many things zenye watu hawajui.
Yeah.
Have you ever competed for Miss something, kumodel ama something?
Hiyo bado, but okay, kuna time nikiwa campus kitu second year. Nilitry kwenda hizo practice lakini kama sikushika sana so ngati.
You look like a model. Umete I wish abantu mwale gocha gotware chance ya morore gento ndochega. Eh? You look like a model, unakaa kilupita lupita.
Eh.
Have you ever acted?
Yeah, I do act sana.
Yeah, I was going through your profile nikaona kuna clips mmefanya na Desagu, kuna clips mmefanya na Dimoza, kuna clips mmefanya na nani tena?
Yeah. Jaden Dimoza by the way. Kuna mvulana anaitwa Jaden.
Jaden, ule wa Maria.
Yeah, wa Maria.
So hao watu wewe unawapata aje wewe?
Bidii. Si rahisi kuwapata by the way.
So you work hard.
I work hard. So if they find me talented, inakuwa easier. Unaelewa? So unajua hii life lazima ujisukume.
So on your normal day, tuseme sasa unaishi Nairobi?
Eh, sasa naishi Nairobi.
What time do you wake up in the morning? Normal day, wachana sabato.
Nianze ki wife material.
Ah, ah, kiwewe sasa.
Kimimi.
Eh,
Normal day maybe nikienda sana 10. Nikienda sana.
ukienda sana
But mapema kabisa naweza amka ni kitu 8 ama 7.
8 7 kwa Bokire.
Yeah.
Your normal lazy day, how do you spend your day? Oboke saa moja.
Ni watch nilale, ni watch nilale.
Watch ulale.
Lazy day.
Oh, on a lazy day you watch, you sleep.
Yeah. Juu hiyo time hata una nguvu ya kupika really, maybe uende ununue chakula ukuje. Hivyo hiyo ni lazy day. Yenye hata huwezi fanya anything.
That's a lazy day. In a week, tuko na Monday to Sunday.
Yeah.
Which is your lazy day?
Naweza sema Monday. Juu ni kama weekend imeextend, unaelewa?
Monday is your lazy day.
Bado sija adjust kurudi weekday.
Kurudi factory settings.
Weekday. Yeah.
So and which is your fastest day? Yani ile day yenye unakuanga na pressure sana.
Feeling like ni Friday.
Kwa wiki?
Juu sasa unaona ndio time wiki imeisha sasa na feel like hii wiki nilikuwa nafaa nifanye hii but sijafanya. So hiyo Friday ndio mtu unatry kuharakisha, unaelewa?
So like kama kuna vitu ulikuwa umepanga kwa wiki kufanya, ukifika Friday lazima uzifanye zote.
Yeah. Yeah. Ni kama nina try nizifanya but unapata like sija achieve tena. Unaona tena Monday ikikuja tena lazy.
What? So you said you are a teacher of maths.
Yeah.
That's what like you dreamt to do with your life, ama kama wengine wetu wazazi walikuambia ndio ufanye hii?
Okay, mi nilikuwa nataka kuwa daktari but sasa sikufika. Na nilikuja nika notice baadaye, I think Mungu anakuwa na sababu na kila kitu, sababu mi naogopa kuona damu. Unaona, siwezi hata ukiumia hivi siwezi kukusaidia.
Mimi kitu naogopa kuona
Eh.
nikitaja utasikia harufu. Lakini damu sina shida juu naweza chinja kuku, naweza chinja mbuzi. So you wanted to be a doctor?
Yeah, but after form 4 kutry kuapply hivi kwenda shule nika notice cluster points zangu hazikuwa zinafika za kuwa daktari. Kitu tu ningemanage ni mwalimu. But nikasema acha niwe at least mwalimu wa hesabu na geography.
So it's you who sat down ukaangalia hizo courses zote, wewe ukajichagulia ualimu, tena ukachagua maths, tena ukachagua geography.
Yeah. Geography.
It's just you, wewe ndio ulichagua ama ni mzazi pia alikuwa anakuambia?
Okay, mzazi aliniguide lakini pia partly nilichagua sababu unajua singeweza kuisoma kama sijaifikiria pia.
So umegraduate
Bado still waiting to graduate though hii mwaka.
Oh, this year?
Yeah, this year.
So tupange tosone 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 chi aya togocha gokomboa eye esukuru eya sironge gocha gotokiti bono kwanya kobeka egetenge?
Mpange by the mochene basi. Eh, lakini tari na omwana bwa omonto.
Eh. Wait, kwa wardrobe yako ebitange bire ngobwate?
Eh. Aki naweza sema moja yenye imesurvive kutoka
Kutoka lini? Choma tu.
Omanyete tukienda campus sasa, yani ni kama tunaona life ya huko. Nikienda nimevaa kitenge by the way bagoseka bobe sana. Okay, ina depend ni kitenge gani. Unajua sasa mimi vile zile vitenge zenye ilishonewa Kisii ni ile tu funny ya Kisii unajua ina
Hiyo moja yenye uko nayo iko aje? Mlishona sehemu yenye inafanana ya sis ya madhe zinafanana?
mimi. Sasa unajua ni kitu yenye nikiweza vaa huko kwanza hata watu wanione na ache che che che.
Ochoke bekerimo.
Ach, naweza choma.
Ah ah, ochoke bekerimo tokore wife material getenge goika otware. Emaete wardrobe no moiseke kera agocha gogovisit. Karambori nobwate getenge. Gokoigwa getenge nkero tik. Sasa unajua SDA vile si ujichocha. Jua tukifall in love lazima tupige kakitenge. Eh? Hata kama ni t-shirt unapiga kakitenge ma.
Mahali.
Do you buy that idea kwamba if you're dating somebody mvae nguo zina match?
Mshone. I think ni sweet but sijui.
No, wewe kiwewe.
Me as a person. I think ni poa. Yeah.
Do you support Charlie na Dem hata kama hamjaoana muende church pamoja, like mutara iga mugende mpaka kanisa mwisaranse kidogo same?
Eh.
Yeah?
Gose nabwebenete koba. Kama unanipenda ngose gotara na nje. Kwani you're not proud of being seen with me?
Not proud, lakini sasa gaki gutara n'omonto nchera iga mwende nere mpaka kanisa mwisaranse kidogo tayo gosoka yani gaki.
Ogosoka. Eh.
Okay, sijui kama ni mimi, lakini gento kine gekong'u ake yani
Unataka utangulie mpatane mbele. Kila mtu akae mahali anakaa mpatane tena kwa nyumba.
Hiyo ndio vibe sasa.
Hata pia hiyo inaweza work, inakaa funny, mnachekesha watu hapa nje basi.
Oh. So
Lakini sasa sisi wengine wa kutembea kwenda kanisani pamoja, sisi tunapendana. Obvious, sijasema mpendani.
Bono aye omonto ogodate goika abe ready gotara naye gochia ekanisa moisaranse ebench eyemo.
Eh. Lunch tuache tuari amo nande twairane kanisa kama kuna kurudi.
Eish.
Eh, hivyo. Si zile ati nitangulie na unifuate.
Mapenzi si ni kwa nyumba, kwani tunaenda kuongelesha watu?
Lakini si ni vizuri pia wajue tunapendana.
Okay.
Mimi nchenko igubu ya wakati tunatembea, unaelewa?
So wewe unakuwa proud na mtu mwenye unapenda, unaweza kuwa proud.
Wacha watu waangalie waseme gaki Kerubo anapendwa, unasikia?
Oh, okay. Nyinyi ni wa kujipiga kifua, mnapenda juu ya marafiki zenu ndio watu waone. Okay. Nataka nikuulize swali. Umewahi sota?
Ai sana.
Nimewahi sota.
You consider yourself umesota wakati uko na pesa ngapi?
Wakati niko na 20 bob. Sasa ndio uelewe.
Hiyo kusota yako ni serious.
Ndio ujue ni serious.
Umeisota hadi ukabaki na 20 bob.
Eh, kwanza hata saa zingine hata hiyo 20 bob inakukosa. Sasa si unaelewa mimi ni mtu nimekuwa campus. Sasa hata unajua hiyo 20 bob ndio inakuanga transport kutoka shule hadi kwenye sasa nakaa. Hata hiyo 20 bob huwa inakukosa saa zingine. Una foot tu hadi unashangaa hizi shida zitaisha lini.
So umeipiga mguu.
Eh, nimeipiga mguu.
Okay, watu wako KU wanaishingi Ruiru, wanaishi Kahawa, Githurai, Roysa.
Kahawa. Roysa hivyo.
So tuseme ukafoot mguu kutoka KU mpaka
Kahawa. Ni serious by the na hapo hivyo ukitembea zile vitu unafikiria hata huwezi amini.
sasa hiyo umepiga makeup.
Acha. Na worse, upate ni siku yenye ulikuwa umevaa heels na una foot.
Ove.
Hadi watu wanakuangalia tu hadi wanashinda ukiwa sasa si angepanda tu gari, lakini hawajui hata ni hiyo 20 bob unaelewa?
So which is your worst experience ukiwa campus?
I guess
Now living alone. Unaishi kwa hostel ama staying alone?
zinaishi nje.
Which is your worst experience ukiwa campus?
Okay, worst experience naweza sema maybe kwa nyumba, maybe gas iishe. Vitu unajua tu vile vitu huwa zinaambiana zinaisha at the same time.
Zinaambiana. Hiyo ni comedian. Ati chumvi ina whisper inaambia sukari, wewe cheza kama wewe.
Unasikia tu gas.
Unga inaambia gas, wewe ni kesho.
Alafu ukipita tu nje tu hivi unasikia tokens ti ti, unaelewa?
Ah, ah. Ushaikuwa in that situation yenye unga imeisha, gas imeisha, token inapiga tit tit?
Ai, nimewahi. Nimewahi kuwa kwa hiyo situation. Hata sijui nitasema mara kadhaa. Life tu ya student, unaelewa.
So hebu nikuulize, apart from family, I know family comes in time kama hiyo.
Yeah.
Apart from family, do you have a friend mwenye unasema anaweza mwenye who come through wakati uko kwa situation kama hiyo?
Sidhani kama naweza sema niko na juu mimi most of my friends ni students pia kama mimi. Okay, mi my problem ni sijakuwa na mabeshte wamenishinda age.
Ove. Yaani mabeshe zako ni magemate hivi.
Age mates. Aki.
Ove.
Ndio saizi na try ku make friends. Sijajuanga kurelate na watu wakubwa sana, but ndio na try. Nianze kupractice. Unajua naweza chukuliwa introduction na sijui kuongelesha shosho. Unaelewa? Ama
Bwana tikango ndakoboli.
yeah.
Ona hii ni siri, hii kamera nimezima.
Yeah.
Tikana macho. Turudi back kwa show ya Eric Omondi, Wife Material. Material ya wife tunajua ni kitenge. Kitenge umeconfirm uko nayo.
Eh, niko nayo.
Lakini sasa kitenge unajua pia inataka fundi mzuri, vile ulisema ikishonwa tu hivi kienyeji yenyeji ekobege ekunigete.
Eh, yeah. Iko.
Ukishakuwa na hii material, Kitu ya kwanza mazee unajua kupenda.
Usinikumbushe.
When did you meet Eric Omondi?
Ah.
Mara ya kwanza. Okay, mara ya kwanza kuona Eric Omondi ilikuwa lini? Kumuona, acha kumeet.
Okay, kumuona like for example kwa screen ama in person.
Mimi sijui ulimuona wapi the first time.
Okay, Eric nimemwona sana tangu, naweza sema tu tangu kitambo. Yeah. Unajua ukiguzia hii
Naku?
story unajua ni story na mapenzi, unaelewa tu.
Naku affect.
Unani suffocate.
Oh. Naku wanasemanga aje? Naku joke.
True. But acha tuache kuchezea.
Okay, when did you first see Eric Omondi? Kumuona.
Ni kwa screen, in person.
Uh-uh. Hata kama ni kwa screen, the first time uliona huyu ni Eric Omondi.
Kwa I guess ni Churchill. Eh, na nilikuwa napenda jokes zake sana. Huwezi amini.
Yaani jokes zake zilikuwa zinakuua
Zilikuwa zinanimaliza. Ni vitu hadi nilikuwa na watch na rewatch tena juu he's very funny.
mpaka una download.
Hadi nilikuwa nataka huyu mtu pia mimi anichekeshe in person.
Oh God. If you know how to laugh to somebody, count yourself lucky. Juu kuna watu na wa affect. So the first time we meet in one on one, when was that?
Ni sasa vile nilienda kwa hii show.
Hii juzi.
Ya hii juzi tu, imagine ndio nimepata opportunity ya kummeet for the first time.
Wait. Umeona Eric Omondi ukampenda from Churchill. Those are more than like Eric, those are very many years.
So many years.
You mean unaweza penda mtu na ungoje for all that long na kama mjameet na bado hiyo love will remain?
Yeah.
Mi najua ni possible. Unajua kama unapenda mtu, you'll always look forward to meeting them. Na kuna vile I think life huwa inawa kama unapenda mtu, I think kwa heart yao there is something they have for you in return. Unaelewa? So nilikuwa naamini tu hiyo siku itakuja na ikakuja, by the way.
So do you believe in love?
I believe in love.
Love exists.
Yeah, love exists.
Kwa hii dunia 2021 love iko.
Hata kama sahii sijui ninaongea nini. Lakini yeah, love in exist.
So wakati umependa Eric Omondi for all this long and then there comes this time you are meeting one on one.
Yeah.
Kwanza I saw something, there was something like an audition.
Tulikuwa tunafaa kutuma clips. So many girls sent, but a few wakakuwa tu selected. Unajua hiyo ni privilege pia.
You are amongst a few.
At least niende niji-express.
And then ndio huyu Eric Omondi.
Yeah.
Niliwatch episode fulani mnatembea na Eric Omondi kwa barabara hivi.
Yeah, tulikuwa date. An evening date tu. Tukitembea.
Evening date. Mi niliwatch hadi nikasikia vibaya.
Mbona?
Si ulikuwa unakaa mzuri, yani angekuoa by the way tungekuja tuharibu hiyo kitu vibaya sana.
Aki. By the way, unajua hata nilikuwa naona kuna Wakisii walikuwa wamepanga, like tulikuwa tunangoja, walikuwa wamesema hadi asipotaka kulipa ng'ombe wanaweza mpea tu ng'ombe. Yaani walikuwa washaamua ni mimi.
Hapana, sisi hatukuamua hivyo. Wewe, sisi angejaribu akuchukue, tungemrudishia ng'ombe zake, tumtafutie bibi wengine wa 10.
Hamkuamua hiyo. Eh.
Achane na wewe.
Mbona mngetaka niende na vile nilikuwa nishampenda?
Sisi, unajua sisi ni Wakisii. Let's come back to educate each other kidogo. Mkisii si wewe unajichagulia mtu, ni sisi tunakuchagulia.
Ah. Ni nyinyi mnanichagulia.
Kama saizi nataka watu wapige votes hapo wakuchagulie mtu. Wachana na Eric Omondi. Sasa hiyo evening walk, you were walking together, it was a date. Mnaita date, evening date.
Yeah.
Yani you were so tight, you was, yani
Tulikuwa tunakaa tumekuwa na connection fulani.
mlimake watu wakafeel yenyewe kuna kalove. Hadi mimi nikasema, kwani ni kitu real ama ni nini?
Ah, ilikuwa real, by the way.
It was real.
It was real. Juu ukiangalia vizuri sana, I was expressing myself huko na pia Eric was trying kuji-express. So we were just tunaongea kama watu wawili, two normal people wenye off the camera tuko tu on a date. Unaelewa? Tunatry kuona kama tunaweza kuwa right for each other.
Zile kamera zilikuwa zimefichwa ama you were aware kuna kamera?
Okay, tulikuwa tu aware kuna camera, but ni kitu, yeah, I never cared because I was there for him.
You never cared. Love knows no boundary. Eish.
Yeah.
So all the same, pole sana. But ukiniuliza mimi sitakwambia pole, nitasema congratulations hukuolewa. At least I know more than 1,000 men out there who want to compete with me to win your love.
Unitakie mazuri.
Unajua vile nimekutafuta wewe.
Aki.
Ai,
Mi by the way si mtu napatikana rahisi, sikia.
mbona upatikani?
Lakini sasa unajua hii life ni kama mapenzi pia ina work funny. Vile tu Otile aliwahi sema unayemtaka hakutaki, anataka mwingine, unaelewa? So sijui, hata sina comment hapo. Acha tu niachie hapo.
Mbona unataka kuni affect? Nani atanipea tissue? Ah, Kerubo. Eish. Do you believe kuna wasichana bado wana exist wazuri?
Yeah.
There are other women like you.
Yeah, there are so many of them. Nile amjawaona, but they are there.
Wewe personally, wewe Kerubo, umemeet mademu wengine wenye wanakaa kama wewe, wenye ni wazuri?
Yeah. Wako.
Tabia na sura zinafanana.
Obvious.
Are you sure?
Yeah, wako.
Eh? Hebu nitajie mademu watatu.
Mademu watatu wazuri.
Jina moja moja wenye unajua wazuri.
Maseleb ama?
Ah ah. Mademu tu, hata kama ni friends wako, hata kama ni family.
Madem tu wazuri.
Three nice women you know, unasema hawa wenyewe wapate tu mtu mzuri waolewe.
Najua one, my sister.
Your sister ni kama wewe.
Yeah. I think hata amenishinda in a way.
Ah ah. Sasa acha kuanza kufanya nifikirie mara mbili. Your sister
Yeah, my friend huyo Benta.
Benta bado ni wife material.
Ai, Benta ni wife material.
Sister yako ni wife material.
Ai, sister yangu ni material yenyewe.
Konk.
Acha hizi zenye unasikianga.
Benta ni wife material.
Yeah.
Ehem, watatu
Acha nifikirie. Okay, kuna rafiki yangu mwingine pia.
anaitwa
Daisy.
Daisy, pia ni wife material.
Ni material. Hata kwa kazi, kila kitu.
Sister yako anaitwa aje?
Sister yangu anaitwa Robina.
Robina, Benta, Daisy.
Nataka kuwaona.
Mnataka niwapost.
Uwapost Facebook watu wawaone. So Facebook mtu akitaka kukupata anakupata aje?
Utanipata kwa Kerubo Actress.
Kerubo Actress on Facebook.
Yeah. Alafu Instagram ni Kerubo, kuna kadash kadogo alafu actress bado.
Kerubo underscore. Unajua mimi nimeenda shule, group of schools.
Yeah, underscore. By the way, umeenda.
Kerubo underscore actress.
Actress. Yeah.
YouTube.
Sasa YouTube niko na channel ninajiita Kerubo Official.
Hiyo acha ni hiyo naijua. Mimi ni fan by the way.
We ni fan.
Kwa YouTube unaingia YouTube una search.
Eh, ni ukis
Una search. Mimi ndio nomo kusiwa. Aya, so YouTube, ingia YouTube, search Kerubo Official.
una job. Yeah.
Kerubo Official. When we were starting this conversation, niliona kulikuwa na 4.7, that's 4,700 subscribers.
Subscriber.
Nataka by the time tunamaliza kuwatch hii conversation tukuwe na 10,000 subscribers. Wewe abantu baito nabange mule abagusi inu abagusi inu murigerereti ntwanchaine naende mumaete ase twarure omwana oyo noyo oito naende si uko single.
Amen. Aki.
Ah, wewe uko single bwana. Omwana oyo single onye gwetete komonyora we wife material.
Wacha nifikirie.
Soa gari YouTube, search Kerubo Official, subscribe, mate egento keria kebariri, mata like, mete comment, mubekere bake namba yao akorigi sahi.
Yeah.
Tiga tusupport omwana oyo.
Yeah.
She's so brilliant, she has brains, she has beauty, abwate tabi ematerial bado teranachwa bono tokorigia ebundi engiya chiebeke charani tuwake getenge. Ehe. Gwateba ng'a Benta, Robina na Daisy.
Aha, Daisy na Ruth.
Kwani wewe marafiki wako wote ni wife material kaki?
By the wife material wako wengi sana. Kila mahali by the Kenya. Ni nyinyi tu hamtafuti vizuri.
So kuna Ruth, kuna mwingine anaitwa Ruth.
Eh, kuna mwingine pia anaitwa Ruth.
Sasa unajua vile wanaume wamesikia Benta, Robina, Daisy, Ruth, wanataka kuwaona. Naomba tu yani uingie hata kama ni Facebook, uwapost tu useme "I appreciate you for being wife materials."
Ni wapost. Nice.
Tuone tu picha.
Muone tu picha.
Alafu pia ukikasirika pia unaweza waleta katoka hata kama ni kwa YouTube ama kwa Instagram.
Eh, naweza peana namba.
At least pia mimi by then niko na marafiki na ni mahusband material.
Eh. Hawapatikani by the kwa wingi. So tunahitaji hao pia.
Ai, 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 ai. Husband material ni wengi, nikuhesabie
Rare. Kweli. Hii generation ya sahi.
ni wengi.
Ni wengi.
Mimi wangu I think sahii wako 46, 46.
Labda unionyeshe. Hao ni wengi by the way.
Kwa marafiki wangu 46 of them are wife material. Oh.
Husband. Husband materials.
Ni mmoja kwa wife material, ni mwanaume nitamtaja.
Eh.
But seriously, mbona wife material hawapatanangi na husband material according to you?
Aki. Enyewe sijui. I think kila mtu anatafuta something different. Juu pia wanasemanga ati mnataka msichana ni wa kanisa lakini ako na kakadibi kidogo ndani yake, unaelewa? Yaani hamtaki, sijui hata nita explain aje lakini ni
Okay, let me ask you now.
mnatakanga msichana mwenye ni wa kanisa lakini sijui kama unanielewa. Hata si
Okay, tunatakanga mwanamke anakuombea.
no. Kweli wako wengi basi.
Yes, somebody who is prayerful, who prays for you. You know, as a man, unajua wanaume sana sometimes pia Mungu tunampenda, lakini maombi tunasahau wingi.
Na huwa mnatembea sana.
So you need a woman who will put you in prayers, who will pray for you, who will encourage you to work hard.
Pray for you. Yeah. True.
Una get?
Yeah.
Wachana na hizi ghasia zingine za kukuuliza maswali.
Unatoka wapi saa hii?
Ah, kuuliza unatoka wapi si mbaya. Unajua ikifikia point bibi yako anakuuliza umetoka wapi, inamaanisha ajui mahali ulikuwa, which is very wrong.
Anakuuliza. True.
But if, kama mtu ametoka nyumbani vizuri, unajua ameenda mahala fulani kuhustle, mbona arudi back tena umuulize ako wapi?
Yeah.
So communication, that's another topic.
Ni important.
I think we need you again on this platform to talk about a few things about how a woman should carry themselves, to teach our small girls vitu mingi, how to work hard in school.
Aha.
Unajua watu wengi wanafikiria, you know, the first question I asked you, when Slay Queen?
Eh, nikakwambia nitakuachia ujibu.
Na hujanijibu, but nimejijibu.
Yeah.
If you excelled in primary school, ukaenda, you went to a good school, you worked so hard, you were a leader in school, ukakuwa hadi governor, umeenda huko, I think utapita, utagraduate. You know, Slay Queen hawaendangi shule wapi?
Azi, Unaweza kuwa shule lakini una slay.
Una slay na vitabu, una slay na vitabu zinakukataa.
Mm.
So,
Mm.
nataka tufanye challenge.
Mhm.
But before tufike huko, this is something I have in my head.
Mhm. Mm.
I want to ask you a few questions. Maybe you can answer based on your experience or your friend's experience.
Mhm. Aha. Siku ngumu.
Ah, ni vitu tu za kawaida.
Sawa.
Number one, ushaiona heartbreak hivi na macho?
Aha. Eh. Kwani ya juzi ni nini? Mm? Ha.
Like sitaki nikukumbushe. See, that's not my intention.
Mm.
Achana na wewe.
Mhm.
Your other four friends.
Oh yeah.
You're saying they are nice women and you can confirm that ni watu umejua like all your life.
Yeah. Mm. Yeah, nimewajua for long.
They are good women.
Yeah, they're good people.
You can swear to God. They are good women.
Acha tusaidishe Mungu.
Mungu si ni wetu.
Juu sasa unajua siwezi kujua.
So the question is, our friends wako, but in one way or the other you know their lives.
Eh. Yeah, I know they're good.
They have gone through a heartbreak.
Yeah, definitely. Kila mtu amepitia heartbreak.
Hao wote wanne wamepitia heartbreak.
Si kila mtu anakuwa amevunjwa roho.
Si kila mtu.
Wewe hujavunjwa roho.
Mimi natoa wapi roho? Mungu atuumbe vizuri, mtu kama mimi akaniumba vizuri, akaninyima sura na roho.
Mhm.
They have gone through a heartbreak.
Yeah. Mm.
Kuna wenye wame overcome your heartbreak ama I think kitu happen wakati mtu ame fall in love and then a heartbreak happens.
Mhm.
The most important thing ni the power ama the strength ya kujirecollect, usimame na umove on.
Mm. Yenye. Yeah. Na kumove on. True. Mm.
Kuna watu wana sink into depression, wana think suicidal, wana give up kabisa,
Mm. Wengine hadi, yeah, wana give up hata na mapenzi. Wengine pia naonanga hapo ndio kwenye mtu anatoka, maybe kama alikuwa tu, let's say kama alikuwa anapenda wavulana, wengine anaweza enda tu avunjwe tu roho na wavulana, anaweza enda tu aanze sasa kupenda wasichana. Unaelewa?
which is so sad.
Yeah. So it happens by the a lot.
I hope
Mm.
Benta,
Yeah.
Ruth and the other anaitwa Daisy na Robina.
Daisy na Robina. Okay, plus many other friends wenye siku mention wamepitia pia heartbreaks.
Ushai help mtu
Mm. Mwenye amevunjwa roho.
ame heartbreakiwa into recovery?
Mm. Yeah, I guess being there, kuwasikiza tu.
Kumsikiza, kumwambia twende tu tutembee.
As much as hizo stories zinakwanga, yeah. Mnamtoa tu kwa nyumba, mnamchapia chapia story ama mnamsaidia kuchongoa huyo kijana mwenye alimwacha.
Mnachongoa mtu.
So that I feel vizuri.
Ah, Kerubo yuko fair, hauko fair. Yaani mimi sasa juu nimeachana na beshte yako mwanze kunichongoa.
Si tutakuchongoa ndiye asikie vizuri.
Sasa ndio mnaanza kurealize nilikuwa na mashavu.
Sasa ndiye afanye makosa.
Now let me ask you.
Mhm.
Unajua mapenzi pia ni funny.
Yeah.
Mkishanichongoa alafu turudiane.
Aki, inaumanga. Umetoka kumadvise tena unawaona pamoja.
Kitu kama hiyo ishai happen.
Ishai happen mara kadhaa. Hadi siku hizi mimi.
Umeadvise mtu.
Aish. Hadi siku hizi mimi nilinawa mikono. Kama uko kwa relationship, usiniombe advice. Mi na advice watu wako single.
Ushai feel guilty hadi anamleta sasa kwa nyumba.
Una feel guilty. Kwanza na unajua anaendanga anasema, ule ndiye alikuwa anasema tuachane.
Hadi
Unajua?
ai, hiyo kitu by the way ishai happen.
Yeah, hiyo kitu ni mbaya. Yeah. Mm.
Alafu sasa tena lazima arudi back kujaribu tena kumaccept
Yeah. Tena anaendanga huko, unajua tena anavunjwa roho, tena anarudi kwako, unaelewa?
tena mara ya pili. Ni nini lakini usumbua wasichana?
Sijui ni I guess tu huwa tunapenda. Unajua tukipenda sidhani, okay, tukipenda tunaonanga the best in you. Ni kama nina hopingi utachange.
But sasa huyu mtu ndio huyu amemheartbreak kabisa, mpaka muone yenyewe huyu ni ukoko.
Mm. Yeah. Mm. Eh.
Mumemchongoa vile ajui kuvaa, vile ako na belt imenyururuka.
Mm. Mm.
Mmechongoa hizo vitu zote.
Yeah. Mm.
Ni nini tena inafanya huyu dem tena arudi huko?
Anarudi huko. Maneno matamu.
Ka vibe.
Ka vibe. Lakini pia saa zingine I think wanasemanga ukianzanga kupenda mtu kuna kaakili kana kupotea. Unaelewa?
Woi.
Na kuna kaujinga kana kuingianga.
Akisi nipate tu msichana mmoja nimpoteze akili.
Umpoteze. Mm.
Sasa si to make deal.
Mhm. Mhm.
Najua kwa hawa fans wanatuwatch, hawa watu wanatupenda hawa wengi.
Mhm.
Eh?
Uh-huh.
I'm very sure sahi wengi 1000 plus, 10,000 plus wanakutaka.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini mimi
Aha.
nataka kuona hao mabeshe zako.
Mm. Hutaki kuniona mimi tena.
Wewe si ni wangu, sasa tunatafuta bibi wa pili.
Mm. Mm.
Unaweza waleta nini like
Kwa sure.
hata kwa show tuwasalimie.
Mm. Sijui kama utakubali kuja ni watu kama ni
Ah, tunataka tu kuwaona, tuwabaie juice. Mafans watabuy juice by the way.
si ndio?
Kwa comment hapo kama uko ready kubuy dinner, ni dinner ama ni lunch? Ni gani poa?
Mm. Dinner inaweza kuwa poa.
Kati ya lunch na dinner gani tamu?
Mimi naona dinner ni tamu.
Hata ukikula the same thing lunch, lakini
Dinner inakaa sweet in a way. Mm.
dinner ni yenye
Juu unajua lunch naweza toka nje kajua kanipiga. At least dinner hiyo majioni itakuwa mzuri.
dinner ni mzuri.
Mm.
But si after dinner haufai kurudi home.
Na kumetulia. Mm. Ninaenda wapi? We.
Dinner surely okay, tuulize raia, tuulize mafans.
Si tunakula nirudi nyumbani.
Majamaa, ukichana na dem dinner, mmemaliza dinner vizuri, mtu anafaa arudi kwao?
Mm. Hey.
Serious?
Mm.
Aje sasa. Ah, tufanye hivi.
Mm.
Ukuje na mabeshe zako wanne plus wewe ni 5.
Mhm. Yeah.
Hiyo ni dinner.
Mm.
Na kutakuwa na kamera.
Mhm.
Tukule tu, tupige story. Mi nataka watu wa believe. Unajua watu wengi, unajua majamaa wameheartbreakiwa wewe mbaya sana.
Mm. Maboy wana heartbreak kweli?
Wewe we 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 we.
Naona kama heartbreak ni zetu.
No, mazee mko heartless. Madem, mtu anaona tu dem ni innocent kama wewe.
Mm. Sijai.
Imagine vile wewe ni mrembo.
Kumbe naweza.
Vile unakaa religious, unaenda church, yani wewe ni mtoto mzuri.
Mm.
Do you know uko na powers za kuheartbreak mtu kama mimi, mtu roho ngumu?
Mm. Yeah.
Ushaona jamaa akilia?
Zi sijaiona by the way.
Jamaa up we.
Natakanga though kuona.
Acha nikwambie kuna jamaa best yangu nikimtaja hapa atanipiga mawe. Huyu jamaa ako na muscles, ni mrefu.
Na anaweza lia, si utaniambia jina yake kando.
Analia machozi bana juu ya kadem kadogo hivi.
Yay.
Walai ni hurting.
Eh.
So nataka
Mm.
hii tunachukua random.
Mm.
Nataka watu tutachagua tu watu kutoka kwa comments.
Mhm.
Kwanza lazima mtu a subscribe kwa channel yako.
Yeah. Mm.
Nini, kufollow Insta, atupe hizo screenshots atutumie.
Mm. Yeah.
One of the lucky people, watu watano ndio tutachagua twende dinner.
Mm. Twende yeah. Mm.
Si ya nini nini nini, kukula tu na kuonyesha watu aje kuna husband material na kuna wife material.
Material. Mm.
Tuonyeshe tu watu tu, at least we need to bring love back,
Mm. Vile ilikuwa the olden days.
vile ilikuwa mazi. Yani unajua vile watu walikuona watu wengi kwa show, kwa ile nini competition ama ni nini, ile mapenzi yenu ulipea watu hope,
Mm. Mm. Mhm. Mm. Nilipewa tu hope.
mpaka watu walikuwa wanauliza kwani in this century bado kuna madem kama Kerubo wana exist?
Mm.
Yani dem real, dem anaongea vizuri, yani dem hata hawezi kugombanisha hata ukinunua nyama kwota
Mm. Wako. Yeah, wako.
wako.
Yeah, wako. Mm.
That is what I want us to confirm.
Mm.
So nataka uangalie ile kamera, uambie watu kwa Instagram watakupata aje, kwa YouTube watakupata aje, kwa unakuanga Twitter?
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Yeah.
Nilishindwa kutumia hiyo kitu.
Mm.
Hebu chapia hao majamaa na uambie wajitokeze, tunataka 5 husband material.
Eh. Si ndio? Wait, ni maboy ndio wanakuja, si madem tena.
Madem si ni wale wetu. Oh, tutaongeza madem wengine tuongeze wangapi?
Mm.
Okay, decide tukue wangapi kwa hiyo nini? Kwa hiyo dinner tukue 10.
So, tuwe tu 10. Mm. Ama 10 tutakuwa wengi. Maboy 5, madem 5.
Maboy 5, hao si wachache.
Ama tuende tu ni wachache? Mm.
Tuende show ya Eric Omondi ilikuwa na mademu ngapi?
20. 9.
9. Aya, tuende watu 16.
Mm.
Watu 9 times 2 15.
18. Guy, nitachoma na unajua mimi ni mwalimu hesabu.
8, umesema nini?
9 times 2 ni 18.
18 ni 19.
Ni 18.
9 times 2.
9 times 2 ni 18. Achana, nishakwambia mimi ni mwalimu hesabu, niamini tu.
Mi siwezi pingana na hesabu. Okay.
Mm.
Kama budget itaweza, tutaenda watu 18.
Mm. Mhm.
Dinner tu mzuri, mtu avae vizuri, mtu akuje tu kama yeye, Watu wa ukweli, chinkondi kaka.
Mm. Yeah.
Kuna watu wanapanga hapa kuja kwa break watu, mkae kando.
Mm. Mm.
Watu real.
Watu real wakuje.
Mimi nitafanya kitu inaitwa kufilter wanaume.
Mm. Mhm. Eh, madem.
Wewe deal na mademu. Mademu wakuwe 9, mimi nikuje na wanaume 9.
9. Mm.
Tukae chini tu hivi, tukue na kadina, tukule. Umesema wewe ni kuku.
Eh, mi ni kuku.
We si kuku, we ni Kerubo, lakini we ni kuku bado.
Yani, but yani mwenye anapenda kuku, yeah. We. Mm.
Tukule, tumulike kamera, wa Kenya waone kwamba there are people who still exist, and I hope and I pray and go and pray about this.
Mm. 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 Yeah.
Out of that dinner we will find people, 2 or 3, who will connect for real and who will have a wedding before the end of the year.
Mhm. Mhm. Yeah.
Sema amen.
Amen.
Mi si kanyari, lakini you hope ni wewe.
I hope ni mimi.
Hata mi nakuombea by the way.
Si ndio?
Si eh?
Azi achia hapo. Achia hapo.
Mi sikuwa nasema kitu mbaya.
Ulikuwa unataka kusema nini?
Kuku.
Mm.
Kerubo, thanks for coming.
Mm.
Mazee tumekutafuta vibaya.
Mm.
Ulikuwa angalia hii kamera, uambie watu watakupata wapi.
Uh-huh. Kwenye watanipata. Yeah. Poa, asante sana, nimeshukuru for being hosted here. Mi naitwa Kerubo Actress. Hapo hivyo ni Facebook. Ukienda Instagram ni Kerubo underscore ama kadash kadogo actress. Alafu YouTube naitwa Kerubo Official. So hapo ndo kwenye video zangu zingine ziko. You can go watch my videos to support local talent.
Hata mimi nataka ukuwe wife official, like tutoe material. Thank you so much. Hapo kwa comments ndio naanza kuchagua watu. Mademo already tuko na 5. Nataka kuongeza mademo watatu.
Mm.
Wanaume tuko na
Zima demo 4 ndio tukue 9.
Si ulisema kuna
Okay, plus mimi ni 5, but we need 4 other ladies ndio to make 9.
9.
Mm.
Nice. Four ladies out of the comments, out of the, lakini lazima ukuwe umesubscribe.
Mm. Mm.
Lazima ukuwe umesupport Kerubo ndio tuende na hii rieng. Ama ni aje tunamonchoka. Tunaenda na rieng.
Yeah.
Wanaume ni 8 tunatafuta. Mi hapo nitakuwa nimepiga luku, nimeua.
I hope you see look.
Hii ni official. Mi hiyo siku nitakuja casual.
Eh, utakuwa unatesa.
Achana na maofficial. Ai. Mi unajua hiyo kitu yenye umeniambia, uibie mtoto wa mtu akili.
Wacha tutakuwa shocked hiyo siku. Eh. Mm.
Inaitwa kubebea mdemu akili. Akupende.
Mm.
Mazee nimemiss love. Unajua there used to be times tulikuwa naandikia mtu barua.
Messages.
There used to be times tulikuwa tunabuy SMS za ilikuwa ni 200.
200. Mm.
Sio za 200, za 20 bob unapewa 500 SMS.
Ama 500. Mm.
Do you know there are times ulikuwa na chat na mtu hizo 500 SMS zinaisha.
Zinaisha. Mm.
Tena unabuy zingine.
Hadi unamtext na simu ya mzazi unamwambia nakupenda, usitext back. Ni ya mama.
Guys, I want us to go back there.
Mm.
Mali mazee, utafikiria mtoto wa mtu ni kama ni wewe.
Yeah. Mm.
Eh?
Mm.
Unapenda mtu ni kama ni wewe unajipenda. I want us to go back there.
Yeah.
Let us show the world that it's possible.
Mm.
Mapenzi iko, mapenzi ina exist.
Yeah. Mm.
Na Kerubo, mazee, I believe you are destined for greatness.
Mm.
You deserve the best man in the world.
Amen. Mm.
You deserve the best life in the world.
Amen.
And somewhere,
Mm. Itanipata.
your man is there.
Eh.
It won't take long.
Atanipata.
Na kama wewe ni mwizi, achana na sisi.
Yeah.
Kuna wezi wa mapenzi.
Aki, unaweza iba roho yangu.
Oh, we.
Mm.
Anza kucomment hapo, anza kufollow.
Mm.
Thank you for watching. Thank you for supporting. If you believe in love, say amen. And God will guide us. Till next time. Tutaona kwa dinner.
Eh, Dinner.
Si ndio? Kuna dress code? Ayo tutapanga.
Sijui. Wacha watu wawe surprised by the way.
Unapenda surprise?
Napenda surprise. Acha wase wawe surprised. Unajua kwanza wewe eh.
So hebu nikuulize, juu hao watu wana comment. Your ideal man anafaa kuwaje?
Hiyo sitasema. Unajua acha nikwambie, unaona nikisema wasee watatry kufit in. Sijui kama unaelewa.
Kufit in ni? Ni kujaribu kujifinyilia nguo ikutoshi.
Mtu atajieka akae hivyo, unaelewa? Utasema sijui.
Juu napenda mtu anakaa sijui aje yani.
No, on a realistic note, we will know people who are honest will come over.
Me, I guess sina
But your ideal man should be
si mtu ati anakaa in a way, but it's someone who has a good heart. Mtu mwenye hayuko violent.
violent. Ni mtu anakukulanga ka slap hivi. Hiyo ni violence ama hiyo ni love?
Violence.
Kwa Kisii
Si kuna watu tu uchapa watu wao.
kuchapa nayo hiyo ni utoto. Hiyo hata sio nini.
Yeah. Sasa hiyo violence ndio zin mi siwezi taka kabisa.
Violence, no, no, no. Kama wewe ni mtu wa maslap, wewe ni mtu unaenda unakunywa konyagi, unarudi kwa nyumba unaanza kuona vile wewe you ni Mike Tyson. And you join boxing, wacha ufala. So violence, no.
Yeah. Ni mtu tu ako respectful na anajua Mungu yuko. Someone, yeah.
So somebody who is godly, somebody who is not violent, somebody who has a good heart.
Someone who's respectful na mtu mwenye by the ako hardworking. Juu unaweza kuwa hauna pesa but uko na bidii. So unajua hiyo bidii italeta tu pesa someday.
So una haja na do.
Sijasema sina haja na do.
Si ati kutafuta do, like it's not the first qualification, like somebody must be rich.
Siti, okay, like unajua kuna mtu unaweza angalia saizi hana pesa. But ukiangalia msee anakaa ako na vision, ako na kuna vile anakaa ni kama ni msee ako na plan, unaelewa?
Mbona unaniongelea? So like msee akuwe na vision, uone msee anajituma, msee ako na plans,
Yeah, so yeah, ni msee anajituma. Juu unajua wanaume ni hiyo effort, wanaume ni ku yeah, so inafaa kuwa hivyo.
ni kujituma. Umesikia? Husband material lazima ukuwe na vision maze. Si lazima ukuwe na do sahi, lakini acha tukuone in the next 2 years huyu msee vile anajituma. Eh, huyu hatakuwa anaishi huku.
Yeah.
Sio kama jamaa fulani ameishi Pipeline miaka 17 na ako comfortable. Sijasema Pipeline ni kubaya, but kuwa na plans like in the next 2-3 years nafaa kwenda pale.
Okay. Ni vizuri. I'll be here. Yeah.
Physical appearance unaja?
Hiyo naye sijaongea. Unajua mtu anaweza kuwa anakaa vile anakaa lakini ako na roho mzuri. Na anaweza kupenda hadi akuchanganye. So hapo naye siwezi limit.
Oh, una limitation. Mimi nilikuwa nafikiria utaanza kutu lock out na height.
Yeah. Zi.
Unajua kuna mademo yao tu lock out tu na height. Eh?
Yeah.
Ati mtu brown.
Eh.
Hapo sasa unaenda kufanya nini na ushachujwa?
Unakuja unajaribu tu bado.
Ni ngumu kama already unaanza exam na watu washapita pass mark na huko chini.
Yeah. Okay. Yeah, so ni hivyo.
So your favorite hotel?
Like huko
Mahali unaweza taka kuenda in Kisii kwanza?
Kisii ni hapa hivi Mocha Place Mall but nishaenda.
Mocha Mall hapo, that's your favorite like place?
Eh, ndio my favorite place hapa hivi Kisii naona. Inakaa poa sana.
In Kenya? Your favorite destination for like safari?
Kenya. Okay, sijajua places more but najua Kempinski Nairobi.
Huko ni huko mahali Obama alilala. Tuta afford.
Tutafford. Tutafika bei. Tumesema mwanaume akuwe na bidii.
Oh. Kempinski, najua jamaa fulani fan wetu anawatchingi anasemaga "I'm watching live from Kempinski."
Eh. Eh.
Tutumie mabei bana.
Tuanze kujipanga.
So your favorite town kuishi hapa Kenya?
Naona kana Nakuru inaweza kuwa poa but sijaienda.
So you love Nakuru? Hujaenda Nakuru?
Imagine. Niache kuchoma kwa kamera.
Wanaume wa Nakuru mko wapi nyinyi? Comment hapo chini. Nakuru naweza enda. Kuna national park pale. By the way, it's a nice town. Iko cool. Haina milima.
Nice. Eh, juu naonanga pia watu wa Nakuru wanakuanga warembo, so you never know.
What?
Naweza enda huko ngozi ipendeke, unaelewa?
Okay. So if you were to go to like to Masai Mara or the coastal nini for a holiday, utachoose Masai Mara ama utachoose the coastal
Area. Naona heri coast.
Heri coast?
Kunakaa kuwa na raha mingi huko. But pia Masai Mara ingeweza kuwa poa. But sasa huko kuna nini really?
Mnyama?
Minyama. Ng'ombe ziko hii area.
Si ng'ombe.
Acha niache by the way kuchoma. Najua.
Kerubo, Masai Mara hakuna ng'ombe. Ni wild animals.
Aki. Nimechoma by the way. Na bado unanieka.
Wild animals haziko kwa geography.
Hizo nimeziona. Nataka kwenda tu ku have fun. Unaenda hivi kwa ocean yani unafanya mkono hivi, unaelewa?
So you love the water. Do you know how to swim?
Najua kufloat.
At least unaweza float. It's very important. When it comes to floating, kwanza on top of water.
Najua kufloat. Yeah. Yeah.
So unapenda on top.
Najua kufloat.
Unajua kufloat.
Eh.
Na floata ama na wewe mwili yako tu?
Na mimi tu.
Wow.
So unajua nikishajua kufloat at least naweza swim but nusu nusu, alafu napumua tena naenda nusu napumua.
Sasa kusonga songa tu.
Unaelewa?
So chali anajua kuswim ni deal.
Juu anaweza nifunza vitu mob.
Yeah.
So,
Are you unaogopa nini kwa hii world?
sijui yenyewe.
Heights, speed, giza.
Oh, heights pia. Kuna kwanga na hii kitu inaitwanga sijui ziplining.
Hiyo huwezi do.
Ehe, shida.
Hiyo ndio inafaa kutoa uoga. Tunaenda ziplining, Kerubo, tunaenda ziplining.
Mi imagine tu like, sijui yenyewe. Juu, ezi.
Ziplining inaweza kukufanya ufaint.
Hii vile msee ukimbie huku juu hivi,
Zzz. But you know, hiyo kitu transform say.
hiyo feeling, I guess maybe pia inaweza toa hiyo fear.
You should try it. Unajua kuendesha bike? Kucycle?
Wasichana hawafai kujua by the
Hapana. Ni poa.
but najua.
Unajua?
Yeah.
Futa?
Zi, hatari. Hapo hivyo sasa hata siguzi.
Do you watch football?
Okay, naweza watch nikichukuliwa na mtu.
Unajua timu gani kwa English Premier League?
Usiniulize yake.
Kuna Chelsea, kuna Arsenal, kuna Liverpool, kuna Man City.
Man U pia.
Ungepewa hizo zote, jina ni gani unaweza support?
Man City.
Man City. High five. Afadhali hujasema Arsenal.
Eh.
Oh, watu wa Arsenal. Nyareso. Pole.
Mm.
Aha.
Mm.
So you don't mind going watching football maybe?
Yeah. Siwezi mind. Juu naonanga pia kama inakuanga fun.
Yeah, it's fun.
Yeah.
Do you watch soap opera?
Zisi. Si vile by the way.
So what do you watch? Your type of movies?
Comedy. Comedy series.
Eh, ndio maana.
Mm.
Tuachie hapo. Tunapea watu tips. Acha mtu akuje kukujua pia.
Tunapea watu tips. Ndio watu watakuja waanze kusema napenda comedy.
Eh. Eh, anaanza kujichocha, napenda comedy na hawezi kuchekesha.
Sipendi kuwatch soap opera. Yeah. Mm.
Sawa sawa.
Mm.
Say hi to your friends.
Mm.
People are going to support you.
Mm.
You are an amazing lady. You are an amazing wife.
Thank you.
Nimefeel kama nimeolewa for this few minutes.
Aki.
Eh. Unaweza fanya mtu afeel in love hivi.
Inafaa kuwa hivyo.
Inafaa kuwa hivi.
Inafaa kuwa hivyo. Ndio hata msee akitoka kuongea na wewe ana feel like huyu msichana sijui hata nitafanya aje.
Udem asiende.
Eh.
Unajua umenikumbusha kitambo nilikuwa na dem fulani.
Mm. Mm.
Eh, kwetu na kwao ilikuwa ka distance.
Mhm.
So alikuwa anakuja kunitembelea.
Mhm.
Namshindikiza mpaka karibu na geti yao. Ananiambia, "Babe, sasa unaenda mbali, acha nikufikishe katikati."
Mm. Mm. Tena
Ananirudisha.
but hiyo ilikuwa tamu.
Unanipea yako ka feeling ka naweza kushindikiza hadi kwenu, tena turudi, tena turudi, tena turudi, hadi nafika mwisho naambiana sasa enda.
Eh. Eh. Sasa kila mtu aende.
Mpaka unasukuma mtu, wewe sasa enda.
Mm.
That was love.
Yeah, true. Mm. Unajua hata hiyo time ya kitambo mtu angekuambia nakupenda ungeamini. Eh, siku hizi wengi tusha misuse hiyo jina. Mm.
Mm-mm.
Mm.
Tukienda dinner date, ako ka feeling ndo nataka tufilishe watu, watu wapendane ya ukweli.
Mm. Ndio utajua. Yeah, si ndio? Yeah.
Unajua song fulani inasema watu wanyongane, watu
Sijaisikia.
ni ya Kijaka ya I think Prince Indah.
Ni ya Kijaka? Oh, sijaisikia. Mm.
Anayekupenda pendana naye, aye, anayekunyonga nyongana naye, but si monkey.
Eh, yeah, nimeisikia hiyo. Ni ukweli.
Cheers. Hatuwezi maliza hii story.
Mm.
Tupendane.